Episodi ya pili inaanza Mungeong ni usiku, kila mtu kapumzika usawa wake. Sobi bado analistadi ua lake, mara anasikia kama watu wanapita nje na sanduku, anatoka kuchungulia aone kuna nini, ni watu tu wanaishia, hapati lolote. Sini inahamia kwa Prince na watu wake wanakimbia sana kwa hii Mungeong huko, wakafanikiwa kufika na kupita kwa ukuta. Askari waliokutana nao wakilinda wakawapiga mapanga na visu. Mission ni kufika kwa mkuu Cho Hakju. Anafika ndani anakuta hamna mtu, ghafla anakutana na mzee wake, ila haelewi kabisa maana ni zombi. Nje askari wa Prince wanakamatwa na jeshi la Cho Hakju, mithili kama walipewa taarifa kwamba hawa jamaa wanakuja, maana ndani Prince kafungiwa kwa namna chochote kitakachotokea lawama ziwe juu yake. Lord An panapo kumwona Cho Hakju anamkasirikia sana juu ya mambo anayoyafanya, kisa tu anataka madaraka. Cho Hakju anamwambia huyu ni msaliti, ndo mnamuita Prince, huyu ni mtu ambaye anatakiwa kuuawa. Lord An anaambia askari wake huyu mfalme ameshafariki, sema Hakju kamfufua kwa sababu ya tamaa za madaraka, na kwa sababu hiyo mfalme kawa zombi, wakati kisheria kwa sasa atakiwa Prince ndo awe mfalme. Anaenda kumfungulia mlango Prince, Hakju anaamuru watu wake wamuue, wana sita sita, anamchinja mmoja, wengine ikabidi wapige risasi tu kwa mzee An. Yote hayo Seobi anayaona na askari wa Prince hawana cha kufanya, wamefungwa tu. Lakini mwisho wa siku mzee akafanikiwa kufungua lango, huku ndani Prince kamchinja mzee wake, maana sio mzee ni zombi. Hakju baada ya sinema yake kufanikiwa vizuri, anaingia ndani, anachukua kichwa cha mfalme na kujifanya analia sana kwamba jamaa kamua mfalme. Kwa hiyo amri ikawa yeye na watu wake wote wanyongwe kwa sababu ya kumuua mfalme. Ofisi ya askari ya serikali ya Joseon nayo wakaanza kutafiti juu ya vifo vya akina mama. Malkia naye akapata hizo taarifa, kwa hiyo wakaamua kuwaondosha wajawazito wote kutoka pale ili mradi tu ushahidi usiwepo. Wazee wamefika pale, mfanyakazi anaambia hii ni private residence. Askari anaambia hamna mambo ya private kwenye uchunguzi, hivyo wakaanza kuingia na kutafiti kila mahala, huku akina mama wale wanaendelea kutoroshwa tu. Askari wanapita mahali na mahali, mapema tu mahali moja wakakuta damu. Mfanyakazi akaogopa kidogo, mara mkuu akaitwa, anaonyesha kitu, mara akaona juu kama kuna msafara wa watu, ikabidi wazee wawafuate. Wakawabananisha na kuangalia masanduku, wanakuta ni miili ya kina mama imeuliwa. Basi wakawasomba na kuwarudisha kwa mshauri yule aliyoenda kukagua kesi ya mauaji hayo mwanzo. Wamefikisha pale kina mama kadhaa, lakini askari anamwambia mkuu kwamba hawa wote tumewapata huku huku kwa residence ya Malkia, lakini tu kuna kitu kimoja kiko sawa, yani hawa wote ni wakina mama ambao walizaa watoto wa kike tu, yani kati ya wote hakuna mtoto wa kiume aliyekuwako. Nakumbuka Malkia anabidi azae mtoto wa kiume ili aje kuwa prince wa Joseon. Sasa inakuwaje wakina mama wapatikane kwake alafu wakiwa ni wa kike wanauawa? Mkuu anashangaa inakuwaje kitu kama hii hapa akiwezi kutokea. Askari wake anaambia mkuu, nahisi huyu muuaji atakuwa anaenda mtoto wa kiume. Mara ghafla wanasikia sauti ya honi, lakini si ya kawaida, kwani honi ikipigwa kwa namna hiyo ina maana mfalme amefariki. Kwa hiyo wanashangaa inakuwaje. Kwa hiyo wakuu ikabidi waende pale kwenye ikulu ili waweze kujua kama nini kinaendelea. Hanyang hapo makao makuu ya mfalme, huku mfalme na Cho Hakju wao walikuwa zao huko Mungeong. Kwa hiyo mkuu mmoja anaambia wenzie kwamba Cho Hakju katuma barua, wanaisoma eti mzee anasema kwa sababu ya kutafuta namna nzuri ya kupambana na ugonjwa ilibidi mkuu asafiri kwenda Mungeong, lakini Prince na wapuzi wenzie wakamvamia mfalme na kumua, hasa Prince yeye mwenyewe ili aweze kupata ufalme. Basi wakuu wakasujudu kwenye kiti cha mfalme kama ishara ya kuomboleza, na matangazo yakatolewa kote kwa mfalme ametangulia mbele za haki, na sasa Prince anabidi akatumikia adhabu yake ya kunyongwa kwa kosa la kumuua mfalme. Kwa hiyo watu wote wanajua Prince ni msaliti kwa nchi yao. Wakuu ikabidi moja kwa moja waanze kuongea maslahi ya nchi baada ya kifo cha mkuu. Huku wengine wanawaza wafanye michakato ya kumzika kwa heshima, wengine wanawaza kwamba ni nani ambaye ataongoza sasa hivi na ufalme huko kwenye upweke. Mzee mmoja anasema Malkia si anaongoza mpaka pale ambako atakapojifungua Prince ndo atakapoachia ngazi. Hata hivyo Malkia si anategemea kujifungua sio muda. Mwingine anauliza vipi kama sio mvulana? Ghafla anaingia messenger anampa taarifa kuwa Malkia amepata utungu tayari, kwa hiyo sio muda atajifungua. Basi wazee walifurahi sana kusikia hivyo, kasoro mmoja tu ambaye anajua kinachoendelea. Basi akatoka mpaka kwa askari na kuambia aendelee na uchunguzi zaidi, alafu ampe taarifa chapu za kinachoendelea huko. Huku Mungeong anaonekana Prince na Seobi kaja kutibu vidonda vyake, lakini Prince hana hamu kabisa, akamshika na kumwandikia chini pale kitu fulani. Magereza huku watu wanalalamikiana, hawa jamaa inakuwaje wamejua kama sisi tunakuja, itakuwa kuna panya kati yetu. Yangshini anaambia huu si muda wa kuhisiana hapa, cha kufanya tufanye juu chini tujue tunatokaje, na hata kama ni kufariki mimi siwezi fariki bila kulipiza kisasi cha familia yangu. Jamaa anamwambia sawa, ila kuna njia gani sasa ya kufanya? Jamaa anaambia sitobidi kwenda Hanyang, basi kabla ya kutoka kwenda huko tutafanya hilo jambo. Tukimaliza Cho Hakju Tutakuwa tumefanikiwa 90% ya mambo yetu. Seobi akatoka akanyong'onyea, ni kama kuna kitu kibaya kaambiwa. Maskari wa Cho Hakju wamepaki mizigo kwa ajili ya kusepa, wanaambia mzee kwamba wako tayari. Mzee anaambia haya, chukueni na wafungwa wakina Yongshin na jamaa wengine, wakawatime maaskari na kutoroka. Wanafika nje wakasababisha fujo moja ya maana. Yongshin akakoki risasi yake, anataka tu amue mzee Cho Hakju, lakini risasi ikamkosa ikampata askari wa Hakju. Basi ikabidi askari wengine wamkamate Charlie. Ghafla akaja mfu Lord Anhioni waliompiga risasi, sema limekuja kama zombi. Cho Hakju sababu ya jamaa wa mbele kupigwa risasi akawa amemwagikiwa damu. Kwa hiyo zombi alipokuja damu mbichi ya kwanza kunusa iko kwa mzee Cho Hakju. Askari wanashangaa, huyu jamaa si alifariki, imekuwaje tena? Cho Hakju anawaamuru wamuue, wanapiga risasi lakini wapi. Ndio yaonesha kumbe wakati Lord Anhioni anafariki alimwambia Prince kwamba akifa tu wamrejeshe kama zombi ili watu waone ukweli uliopo. Ndio alichokifanya Seobi muda ule alipokutana na Prince. Basi ile zombi likamkimbilia na kumtafuna shavu la mzee Hakju, huku askari zake wanashangaa kwamba ni nini hiki kinachoendelea. Kisha episode inaishia hapo. Itakuwaje baada hapo? Basi tuonane kesho kwenye episode ya tatu ya msimu wa pili wa Kingdom. As always, usisahau kulike, comment na kushare pamoja na kusubscribe kama bado.